Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na leo tunaenda kutamatisha kipengele hichi cha form kwa kuweza kujifunza aina nyingine ya input ambayo ni ya search. Tutaenda kutengeneza search katika fomu yetu na tutaona mabadiliko yaliyopo. Just tunabadilisha tu katika attribute ya type, tunaweka search instead ya kuweka URL, email, password ama text. Tutaenda kuona tutakapokuwa tunafanya kwa vitendo hapa muda sio mrefu. Then tutakapomaliza kipengele hichi cha kutengeneza hii search input, tutakuja kujifunza na kuanza kipengele kingine katika video ambayo itafuata, tukiweza kufunga kipengele hichi cha form katika video hii ya leo. Tumekuwa tukijifunza some basic ya language hii ya HTML na pia tumekuwa tukigusia hata katika intermediate level. Kwa hiyo kama umekuwa ukienda sambamba na mimi kuanzia mwanzo hadi kufika hapo, utakuwa tayari una uelewa mzuri tu wa language hii ya HTML, na kuna vitu vichache ambavyo tumevibakisha, nadhani tutaweza kuvikamilisha hivi karibuni na kuanza kujifunza CSS pamoja na JavaScript ili kuweza kutengeneza ile front end kama ndio language ambazo mama zimekuwa zikiweza kutumika. So acha tuende tufungue faili yetu hapa ambayo nitaiita mimi search_input.html, click enter, then nitatengeneza skeleton yangu HTML ambapo katika title just nitaiita tu search input. Then nitakwenda kutengeneza simple form ya kuweza kufahamishana. So form element tafungua na kufunga, then take attribute zangu action na method bila kuzisahau. Baada ya hapo, ndani ya baina ya opening tag na closing tag ya form yangu nitaweka a simple paragraph ambapo nitaita search. Then chini ya paragraph yangu nitatengeneza input kwa kuanza na input element yangu, then type. So instead ya kutumia zile type ambazo tumeshajifunza huko nyuma, hizi kama button, checkbox, color, date, datetime, email, file, leo tutaenda kutumia hii type value ya search ambayo ndio inatuwezesha sisi kuweza kutengeneza hii input ya search katika fomu yetu, na name variable yetu kama kawaida tutajiita search, then tutaweza kufunga na baadaye tutaweza kutengeneza input type nyingine ambayo itakuwa ni ya submit. Kwa hiyo element ya input ambayo itabebwa na type ya submit ambayo ni button hii, then bila kusahau value ambapo tutaita submit. Okay, baada ya hapo, ama let's say hii value yake wacha tuiite search. Then baada ya hapo tutafunga bila kusahau Control S kusave, na nikija katika file explorer yangu kufungua faili hii katika browser search_input itakuwa inaonekana kama hivi, paragraph yetu ya search hapa. Then kuna input yetu ya kuweza kuturuhusu sisi kusearch kitu chochote kile na button yetu ya kuclick ya kuweza kusearch. Let's say hapo utakuja pengine utasearch jina Mohamed, kama hivyo unavyoona inavyojionyesha hapa. Kuna hichi kialama cha kuweza kuclear hii search uliiweka humu, ukiclick una clear, kwa utasearch kile ambacho unahitaji kwenda kusearch katika input yako hii. So kama hivyo unavyoona, then search utaweza search. Tutakuja kufanya tutakapokuwa tunatengeneza project na kuweza kuona namna gani zinatumika haswa hizi kiuhalisia hizi form control kama hii ya search. Nadhani kama unatembelea website mbalimbali utakutana na hii search input na kuweza kusearch na kupata result mbalimbali. Na tuna uwezo wa kubadilisha style, tukaweka style tofauti tofauti tutakapofika katika CSS na JavaScript na kuipa hii muonekano tofauti na mzuri zaidi ambao utapendezesha ile web page yetu ama fomu yetu. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kutengeneza search input kwa kuweza tu katika type kuweka Value ya search, na tayari utakuwa umeweza kutengeneza hiyo input ya search. So katika kipengele hichi cha form tutaishia hapa, lakini kabla kuweza kusahau kitu kimoja hapo, kuna hii attribute ya placeholder. Hii ni attribute ambayo inakupatia wewe uwezo wa kuweka maandishi fulani ndani ya text input yako ambayo itamwezesha user kuweza kuelewa kitu gani hapo kinatakiwa kiingizwe, na akiklik tu kasa yake katika hiyo input, basi yale maandishi yataweza kuondoka. Hiyo ni placeholder attribute. So mfano nikija katika hii input ya search, nikiandika hapa placeholder kama hivi ambavyo unaona hapa ndani, sasa naandika hayo maneno pengine search your name. Okay, nimeandika hiyo search your name. Nikija nikirefresh katika web page yangu, muona kumesomeka hapa sasa hivi katika hii input box yangu hapa ndani ya kusearch, search your name ndio hii tulioweka katika placeholder hapa, na nikiklik tu kasa yangu automatic na uwezo wa kuandika na hii placeholder, yale maandishi yanayo display yanakuwa yanaondoka automatic. So nadhani umeweza kuelewa hii attribute ya placeholder the way inavyoweza kufanya kazi, na unaweza kutumia katika zile text input nyingine, mfano kama email ukatumia placeholder ukaweka pale pengine example email fulani, yani ukaandika kama hivi ili kumwezesha yule user kujua format ya email ambayo anatakiwa ingize hapo. Mfano just tuchukulie hapa hapa tu nikaandika mimi example at email, I mean at gmail.com. Kwa ikawa just ni kama sample tu, nikirefresh hapo naona imejionyesha hapa. Kwa hiyo hapa user anajua email yake anatakiwa ingize mfano kama huu, kwa atakuja tu ataandika hapo mohamedhafidh@gmail.com. Okay, nadhani umeweza kupata concept ya hii placeholder the way ambavyo inafanya kazi, na haya maandishi ambayo yanakwenda kudisplay hapa hayaathiri. Kwa hiyo user akija akiklik tu katika hii input akianza kuandika tu na yale yatadisappear. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kipengele kingine, vitu vingine ukiachilia katika hii issue nzima ya form ambayo tumekamilisha hapa kwa basic na kuwawezesha wale wanaoanza kujifunza HTML jinsi ya kuweza kutengeneza form ambayo ina form control mbalimbali. Nadhani kufika katika video hii watakuwa tayari kuna vitu vingi wameweza kujifunza, so wanaweza kupractice na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuvitumia. Asante sana, share na wengine wapate kuja kujifunza katika YouTube channel yangu, share video zangu, like kama kuna kitu ambacho unajifunza kupitia video hizi, subscribe channel yangu kama ni mpya na hukuweza kusubscribe hapo mwanzoni, basi ningeomba subscribe ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload. Asante sana.